Na for now that we are qualified for the World Cup, na naweza penda kusema like tuko na request, Mr. President, na ya kwanza tunaomba kama unaweza provide ya medical cover to all of us, all of the players, to all of the players, the technical bench. Juu unapata time mtu ameumia, mchezaji ameumia, where we are coming from ni a poor background, mzazi hawezi afford kulipa the medication. Juu unapata mtu anafaa kwenda surgery, but I believe the surgery inaweza kuwa expensive, so wazazi wetu hawana hiyo pesa hiyo ku afford kulipa, so tunaomba kama unaweza tusaidia na hiyo medical cover. Then affordable houses. Tunaomba affordable houses, Mr. President, juu most of us tunatoka kwa ghetto, unaona, like Mathare, Kibra, Kawangware, na tuseme kuna places zingine crime scenes zinapatikana, so unapata si wachezaji tunaishi huku tunaweza patikana kwa hizo some scenes, so it has not been easy with us. So tunaomba kama unaweza tutoa huko kwa ughetto utuchange at least lifestyle. Ya mwisho, tunaomba kaa unaweza venye ulifanyia maboy chan, tunaomba kama unaweza tufanyia hivyo through our parents, though all of us tunatoka poor background. Unapata hizi vitu kidogo tunapata huku camp, unapata mzazi ametumiwa, ukifika home hakuna hata kitu ile wewe mwenyewe unaweza save, unaona. Saa tunaomba kama unaweza tufanyia hivyo through our parents na everyone wenye wako hapa, the technical bench. Na pia wa technical bench tunawashukuru sana kwa kutuaminia, na out of so many players mkatuona sisi, Coach Cheche, Coach Anti, Coach Vijago and all the rest, tunawashukuru sana sana for the support umetupea, umetubelieve, na pia sisi hatujawaachilia, hatutawaangusha. So Mr. President, tunaomba kaa unaweza fanya hivyo, weka mawe.